William Ruto, kuna ripoti nyingi zimenifikia kutoka Kisii venye your handlers, I mean hii timu ilikuwa inakusaidia kumobilize watu ndio waingie kwa uwanja kukulaki, kuimba, kuclap for you, waseme two term. Venye mlikubaliana haijakuwa hivyo, yaani mpaka mobilization bado inakuanga uongo, eh? Kuna vijana wamekuja kwangu wengi sana wana complain kuwa Enruche, tuliambiwa kuattend hii function tunalipwa shilingi 2,000. Kushangilia Ruto tukaambiwa tunalipwa shilingi hiyo hiyo 2,000. Kuna hiyo breakdown ya hiyo budget. So pesa yote ilikuwa 2000 each person ingelipwa ndio watu wa attend mkutano. So mkawaambia attend, tutawalipa. Baada ya wameattend, mumeshika hizi vitu kwa matelevision, zimeshikwa kwa maclips, kwa masimu, zimekuwa shared. Ile pesa mmemanage kupatia watu ni shilingi 300. So that's why you are seeing them complain. Look at it here. People are complaining. Sasa earlier nilikuwa nimekuambia those are fake crowds. You didn't believe my word. The reality has come out. People are complaining mliwaahidi pesa. Kumbuka wakati wa Moi ulikuwa, wakati wa Kibaki ulikuwa, hata juzi wakati wa Uhuru hakuna pesa ilikuwa inalipwa watu wakuje kuattend mikutano. Is only in your meetings, Mr. President, only in your meetings eti watu wanalipwa pesa to attend, to listen to the president. Zamani Moi akiingia kwa area, mtu wenyu akiingia area, hata maduka zilikuwa zinafungwa, watu walikuwa wanasimama mpaka juu ya magari kuja kuona rais. Sasa urais yako imechukuliwa kienyeji sana, sababu of lies. Ile dignity ya hiyo ofisi hakuna. Everybody knows watu kuattend mikutano ya Ruto ni pesa, na bado mkiahidi watu pesa, watu hawalipi ile pesa yenye mmeahidi hao watu. Pesa inakulwa na those handlers, mobilizers. Sasa acha nikwambie hapa uelewe, sababu nimepata report from the ground eti Enruche, ile pesa tuliahidiwa bwana na huyu mtu ndio tuattend nini rallies, mikutano. Sasa umeona wengine wamechoma mpaka vitu za UDA. Hiyo pesa unaona hapa shilingi 300 si ile venye mlikubaliana na wananchi. So wananchi are complaining about money. I told you, I said it that people are paid to attend your rallies. You thought I was joking. Reality ndio hii. So elewa, hii biashara reality yake inakuja very soon. In Kisii you can't lie to Gusii people. Or Gusii people will not buy lies. They knew we were called for an assignment. Na nikakwambia Ruto mapema, ile kitu Gachagua alikuwa ameleta Kenya hii imeshika Kenya mzima. Aliambia watu jitokezeni mkule pesa, sababu pesa iko. Kama ni kumuimbia pesa, kama ni kuattend pesa. Watu wakashika hiyo chorus. Hiyo ndio reality imefanyika ni Kisii. Hiyo ndio reality, na nimekuambia utaona kwa debe venye kutakuwa. Aja Matiang'i aitishe mkutano, hata ndururu hatalipa mtu, na watu wanashona uwanja mzima, hata ndururu haisi lipa mtu yeyote. Hiyo ndio inakuanga political realities. Hii ingine ni fake. Unajua Peta, mimi nafanya research na nakwambia ukweli ya research. So wale watu amuko Kisii, zile crowds you are seeing in Kisii are not genuine crowds. They are paid crowds from Homa Bay, Oyugis and wale watu wachache wa Simba wenye ameitisha pale, leta watu hapa tu walipe elfu mbili mbili.